Michael Lushinge Masanja.
Hatunywi sumu, hatujinyongi.
Michael Lushinge Masanja au ukipenda Smart, comrade wa Chama cha Mapinduzi CCM, ambaye kwa sasa ndiye anashikilia kijiti cha uongozi wa chama hicho mkoa wa Mwanza katika nafasi ya mwenyekiti. Safari yake katika ulingo wa siasa ilianza zamani, lakini katika miaka hivi karibuni Michael Masanja au Smart kama anavyojulikana na wengi, alihudumu katika nafasi ya mwenyekiti wa chama katika wilaya Misungwi mkoani Mwanza. Baadaye imani ilipozidi kuwa kubwa kutokana na uongozi wake uliowakosha wengi, ndipo wajumbe wa Chama cha Mapinduzi kutoka wilaya zote 7 zinazounda mkoa wa Mwanza walipoamua kumchagua Michael Lushinge Masanja almaarufu Smart kuwa ndiye kiongozi wa chama hiki kwa ngazi ya mkoa, yaani mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza.
Mkinichagua, nitashirikiana na nyinyi katika kuleta maendeleo na umoja katika mkoa wetu.
Namba moja amepata kura 784. Masanja Lushinge Michael Smart.
Kura hizo sasa ni deni kwangu kwamba sasa ninapaswa kushirikiana na nyinyi ili kusudi kujenga mkoa wetu na chama chetu kwa mkoa wa Mwanza.
Hakika jina lake Smart linashabihiana na neno smart, kwani amekuwa ni kiongozi makini, mwajibikaji, mtanashati na mpambanaji katika kuhakikisha ahadi za chama zinatekelezwa, na kwa mantiki hiyo amekuwa mkono wa kuume wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa wananchi katika mkoa wa Mwanza. Januari 30 mwaka huu 2024, katika hafla ya ugawaji wa vifaa vya uvuvi iliyofanyika jijini Mwanza, mwenyekiti wa chama mkoa wa Mwanza Michael Smart alikuwa mwenyeji wa kiongozi huyo wa CCM Taifa Dr. Samia Suluhu Hassan.
Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu Dr. Emmanuel Nchimbi, katibu wetu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Makonda, mkuu wetu wa itikadi na uenezi, waziri wetu wa shughuli hii mtani wangu Abdallah Ulega, mawaziri wote mliopo hapa na viongozi wengine wa serikali, lakini kipekee natambua kabisa wenyeviti wenzangu wa kanda ya Ziwa ambao wote kwa pamoja nao wote tuko hapa. Natambua viongozi wa dini wapo, machifu, wananchi na wana CCM wote Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza kwa kuwa huu ndio mkutano wangu wa kwanza, naomba nitumie nafasi hii kukushukuru wewe na kushukuru kamati kuu na halmashauri kuu ya taifa kwa heshima kubwa mlionipa kwa kurudisha jina langu kama mgombea wa nafasi ya CCM mkoa wa Mwanza. Lakini naomba niwashukuru sana wana CCM, hususani wajumbe wa mkutano mkuu wa mkoa kwa kunichagua kwa kura nyingi za kishindo kuwa mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mwanza. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naomba nikukaribishe sana Mwanza. Mwanza tupo kama ulivyopata taarifa, tuko salama.
Imedhamiria kuleta mageuzi na maboresho makubwa kwenye sekta ya uvuvi. Mageuzi haya yanalenga kuendeleza sekta hii na kuongeza fursa za ushiriki kwa wananchi wengi zaidi. Ili kufikia lengo hilo, serikali imetoa kipaumbele katika kuongeza uzalishaji wenye tija, kuikuza na kuongeza mchango wa sekta ya uvuvi nchini.
Hivi karibuni Comrade Smart akiongoza kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza alifanya ziara ya kukagua utekelezaji wa ilani ya chama akipita wilaya moja baada ya nyingine. Akiwa wilayani Sengerema, Comrade Smart alikagua miradi mbalimbali ya maendeleo ikiwemo ya ujenzi wa matenki ya kuhifadhia maji, daraja, majengo ya utawala na uwanja wa kisasa wa mpira wa miguu wilayani Sengerema. Akikagua miradi hiyo, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza Michael Masanja amemshukuru Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutoa fedha nyingi kutekeleza miradi ya maendeleo mkoani Mwanza. Comrade Smart amesema chini ya uongozi wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, serikali imetumia zaidi ya shilingi bilioni 3.1 kukamilisha miradi mbalimbali ikiwemo ya barabara, bweni la watoto wenye mahitaji maalum, hospitali na wodi ya wazazi katika wilaya Ilemela.
Mkaomba ili muongezewe nguvu ili kusudi shule zipatikane, na mkapewa hizi milioni 584 kwa ajili ya ujenzi wa shule hii ya sekondari. Naomba tumpongeze sana Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuleta fedha hizi nyingi kwa ajili ya ujenzi wa sekondari hii kwa ajili ya vijana wetu. Tunaelewa rais wetu ana dhamira njema na anafanya vizuri kwenye kila sekta, lakini kwenye sekta ya elimu wote tunatambua amefanya vizuri sana. Shule kama hizi tumetembea karibu mkoa mzima, na leo ni siku yetu ya 7 kwenye wilaya yako ya Ilemela. Kila mahala tulipokuta tumekuta shule kama hizi na zinafanana kama hizi hizi. Naomba tumpongeze sana rais wetu. Wote tunatambua shule kama hizi au madarasa kama haya tulikuwa tunayakuta kwenye shule za binafsi, lakini leo hii shule nzuri na zenye mfano tunazikuta ziko kwenye serikali yetu ya awamu ya 6 inayoongozwa na rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Naomba tumpongeze sana, kazi anayoifanya ni kubwa kwenye elimu. Wote tunatambua sasa hivi elimu ni bure kuanzia madarasa ya awali mpaka sekondari, yote kafuta ada na wanafunzi wanasoma ni bure.
Tunavyo vituo na zahanati kadhaa ambazo ndani ya miaka hii mitatu toka ingie Mheshimiwa Rais ametoa fedha na ujenzi umekamilika na umefanyika. Tunayo zahanati Masemele, tunayo zahanati Lumala pale, lakini pia tunayo zahanati nyingine Nyakato, na hapa pia tunaendeleza huu uboreshaji ambao unafanyika. Hili linaenda sambamba na uwekezaji mkubwa unaofanyika kwenye hospitali yetu ya wilaya ambayo imejengwa kwenye kata ya Sangabuye, kuna eneo linaitwa Kabusungu, nayo pia imeanza huduma. Pamoja na miundombinu hiyo, bado Mheshimiwa Rais ametoa vifaa vingi sana vya kisasa ambavyo vinaendelea kurahisisha upatikanaji wa huduma bora. Kwa hiyo sasa hivi wananchi wetu wana wigo mpana wa kuangalia wapi waende wapate huduma tofauti na ilivyokuwa mwanzo.
Katika ziara yake hiyo ya ufuatiliaji wa ahadi za chama zilizotolewa mwaka 2020, mwenyekiti wa chama hicho mkoa wa Mwanza Michael Masanja amekiri kuridhishwa na usimamizi wa miradi hiyo. Wakazi wa wilaya Nyamagana ndio wanaweza kutoa ushuhuda mkubwa zaidi kuhusu utekelezaji wa ilani, kwani hapa mradi wa thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 71 umetekelezwa, na huu si mwingine ni mradi wa maji wa Butimba uliokusudiwa kuwaondolea wakazi wa jiji la Mwanza na maeneo jirani kero ya uhaba wa maji safi na salama. Katika ziara yake ya kukagua miradi ya maendeleo na kuzungumza na wananchi, Comrade Smart amewataka wasimamizi wa miradi kuhakikisha inakamilika kwa wakati ili wananchi wapate huduma iliyokusudiwa.
Nichukue nafasi hii kupongeza sana rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa na nzuri aliyoleta hapa, fedha nyingi za kutosha kwa ajili ya mradi huu mkubwa wa maji wa chanzo hiki cha maji. Tumeambiwa serikali ya awamu ya 6 chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan wakati inaingia madarakani, mradi huu ulikuwa 10% na leo mradi huu umekamilika kwa 100%. Naomba tumpige makofi mengi rais wetu, amefanya kazi kubwa kwa wana Butimba, lakini pia na kwa wana Mwanza.
Kiujumla. Mheshimiwa DC, tumesikia taarifa mbalimbali kuhusu mradi wa chanzo hiki cha maji ambacho chenyewe kimekamilika kwa 100%. Ombi langu sasa na maelekezo yangu sasa, tujitahidi kwa ajili ya usambazaji wa maji ili wananchi sasa watumie maji hii haya ili wanufaike na huu mradi.
Vijana wetu hapa wa MWAUWASA wanaendelea kupewa mafunzo kwa ajili ya kuendesha mradi huu ambao ni wa kisasa na unaendeshwa kielektroniki. Mheshimiwa Mwenyekiti, sina sababu ya kupitia hatua moja hadi nyingine ya ujenzi, lakini kwa kifupi kabisa ilihusisha maeneo kama manne makubwa, ambacho ni chanzo, eneo hili la kutibu maji, lakini eneo la madawa na vile vile eneo la kupampu maji kwenda kwa wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sasa maji yanapampiwa kwenda katika kituo chetu cha kusukuma maji cha Sawa, lakini Sawa pale kuna pampu za kupeleka maji katika tenki letu la Igoma, na vile vile kutoka hapa maji yanapampiwa pia kwenda kwenye tenki la Nyegezi. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na kumaliza ujenzi wa chanzo hiki, kazi kubwa ambayo tumebaki nayo sasa ni ya usambazaji wa maji. Ujenzi wa chanzo umekamilika, na ili maji yaweze kusambazwa kwa uwiano mzuri, wakati wote tunatarajia kusaini mkataba kwa ajili ya kujenga matenki matano makubwa pamoja na vituo viwili vya kusukuma maji.
Comrade Michael Smart pia ameishukuru serikali chini ya uongozi wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutenga fedha kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maendeleo ambayo inatatua kero za wananchi.
Ndugu wana CCM na ndugu wananchi, leo tuko kwenye ziara ya utekelezaji wa ilani ya mkoa. Mimi na kamati yangu ya siasa leo tuna siku ya sita, tumeshazunguka wilaya tano, leo tuna wilaya ya sita ambayo ni wilaya yenu ya Nyamagana. Mkuu wetu wa mkoa ametuandalia vizuri ziara hizi ambazo tunakuta vitu kama hivi. Hongera sana mkuu wa mkoa, hakika ulijipanga tangia tumeanza kutembea, umetupa maandalizi mazuri sana. Ndugu wana CCM na ndugu wananchi, leo mna muda huu sasa hivi tuko kwenye ukaguzi wa barabara hii. Nyie wenyewe ni mashahidi, mnajua umuhimu wa barabara hii. Lakini naomba tumpongeze sana rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Wakati anaomba kura aliahidi barabara hii itajengwa kwa kiwango cha lami. Naomba sasa niwaambie kama mnavyoona na alivyoahidi rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye mpango wake tayari ameshapanga na ameshatenga bilioni 22.7 kwa ajili ya kwa kutekeleza mradi hii wa barabara yenu. Lakini mpaka sasa na ameshafanya malipo ambayo mkandarasi mnaona yuko site. Kwao niwaombe sana tumpongeze sana rais wetu. Jitu naona jinsi anavyoendelea kuleta fedha.
Lakini pia umetuelekeza kuwasaidia wakandarasi wapate fedha wafanye kazi yao vizuri. Hilo pia tutalitekeleza. Kwa hiyo baada ya ziara yako nitapita hapa kukaa na wakandarasi na taasisi, lakini pia tutajiridhisha na namna ambavyo mradi unakwenda ili kuhakikisha kwamba mradi huu unatekelezwa kwa wakati kama ambavyo mkandarasi ameahidi ifikapo Septemba kazi iwe imekamilika kwa 70%.
Ziara ya kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi chini ya mwenyekiti Comrade Michael Smart imepita katika wilaya 7 ambazo ni Misungwi, Sengerema, Kwimba, Ukerewe, Magu, Ilemela na Nyamagana, ambako kote utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi umefanikiwa vilivyo.
Dr. Samia safi!
Safi.
Nyamilama Sekondari oye!
Oye.
Kuja kuangalia mmefanya nini, jinsi rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan alivyoleta haya mafedha yote kwa ajili ya maendeleo ya elimu na vitu vingine. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, naomba nikupongeze na watu wako wote. Kwa kweli ni uhakika Tulichokiona kinalingana na thamani ya fedha mlizoletewa. Hongereni sana, kazi yenu, mmefanya kazi nzuri sana. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi na imani mahala penye mashirikiano huwa pana vitu vizuri. Hakika shule hii mimi nilikuwa sijawahi kufika, lakini ni shule ni nzuri na ni shule ya mfano. Nafikiri umeninong'oneza kidogo, shule ni nzuri. Ni kweli ni shule ni nzuri na mazingira mazuri, na umeniambia nitafute kijana mmoja nimlete hapa. Naomba nikuhakikishie nitamtafuta kijana mmoja na nitamleta hapa. Shule kama hizi tulizoea kuzikuta kwenye shule za Aga Khan au shule za binafsi, lakini Dr. Samia Suluhu Hassan amebadilisha. Leo shule zetu za serikali ndio shule nzuri kuliko hata hizo shule za binafsi. Naomba tumpongeze sana rais wetu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nichukue nafasi hii kukaribisha katika hospitali ya wilaya ya Kwimba. Hospitali hii ni mpya, imeanza kutoa huduma zake kamili mwezi Machi 2023. Tulipokea fedha kwa awamu tofauti tofauti na ilianza kujengwa mwaka 2018-19 na mpaka sasa tunaendelea na ujenzi kadiri ambavyo fedha zinapatikana. Mpaka sasa tumejenga majengo 18, tumetumia shilingi bilioni 3.88. Majengo hayo 18 ni kama yafuatayo: tumejenga wodi 4, tumejenga theater, tumejenga kichomea taka, lakini pia tumejenga jengo la mionzi kwa ajili ya huduma ya X-ray na ultrasound. Tumeweka jengo pia la maabara, jengo la mochwari, store, jengo la utawala, jengo la wagonjwa wa nje, na hapa tulipo jengo la OPD. Lakini pia kupitia mapato ya ndani tukaongeza jengo la kusubiria wagonjwa ile pale mbele, sambamba na jengo la kuozea umeme ambalo tumeweka jenereta ili huduma ziweze kupatikana.
Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na mkurugenzi na timu yako, tuwapongeze kwa ujasiri mliotumia kuvunja mkataba, kwa sababu sehemu nyingi ya uvunjaji wa mikataba unaleta athari na kwele kwenye matumizi ya serikali. Lakini na imani mlikuwa wanasheria wazuri, mmefanya jambo zuri ili mradi jengo letu liweze kutimilika kwa wakati. Kwa hiyo hilo pia ni wapongeze. Sasa mmepokea fedha bilioni 1 na milioni 700, lakini mpaka hapa tulipo mmetumia bilioni 1 na milioni 500, kwa bado mna milioni 200. Sasa mmesema kwenye matumizi ya milioni 200 tunatarajia mtaziba hizi kuta zote na kupaua na kupiga rimu. Hiyo hatua itakuwa imekamilika. Sasa niwaombe na kuwaasa kwamba unapopewa fedha ukizitumia kwa uadilifu, hata mleta fedha anakuwa na imani na wewe kwamba huyu ukimpelekea fedha anazitumia kwa uadilifu. Kwa hiyo naomba ni waombe, sababu jengo limetumia muda mrefu na fedha tunazipata kwa awamu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, naomba usimamie hili kwa ukaribu zaidi na timu ya mkurugenzi kwamba fedha tunazozipata tuzitumie kwa uadilifu na kwa uaminifu mkubwa ili thamani yake ionekane.
Niseme tu kwamba sisi kama Chama cha Mapinduzi na ofisi ya mkuu wa wilaya pamoja na halmashauri tunashirikiana vizuri sana kwa kufanya kazi ya rais wetu Samia Suluhu Hassan. Niseme tu kwamba wilaya yetu tunashirikiana katika mambo ya kuangalia miradi, lakini hata hapa kipindi cha nyuma tulishawahi kuja tukishirikiana na mkurugenzi pamoja na mkuu wa wilaya kwa ajili ya miradi. Niseme tu kwamba karibu sana mwenyekiti wetu, tunakukaribisha sana useme yale ambayo ulionayo, lakini pia tumefurahishwa sana umekuja hapa na ukatufundisha mambo mazuri sana. Inawezekana huko nyuma uliwahi kuwa mwalimu.
Siasa tumekuja hapa ni kwa ajili ya kuja kukagua Mheshimiwa DC na mkurugenzi na timu kuona kweli Dr. Samia zile fedha alizozileta, je, kweli zimefanya kazi? Ndio maana wananchi tuko hapa, tuko kwa ajili yenu nyie kuhakikisha kwamba zile huduma zilizokusudiwa kufanywa hapa, je, kweli zipo?
Lakini naomba na mimi ndugu zangu wananchi wa Kwimba, tumetembelea hospitali, tumepita maeneo mbalimbali. Kwa kweli huduma tulizoziona ni uhakika hata hospitali zingine za binafsi hakuna. Dr. Samia oye! Kuna vifaa ambavyo ni vya kisasa tumejiridhisha wenyewe. Kwa ndugu wananchi, tumpongeze sana rais wetu, ni jemedari kabisa, mama yetu anaendelea kutuletea fedha kwa ajili ya maendeleo ya mkoa wetu na wilaya yetu ya Kwimba.
Katika mkutano wa majumuisho uliofanyika katika ukumbi wa Rock City Mall, kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi chini ya mwenyekiti Michael Smart imeelezea kuridhishwa kwake na kile kinachofanyika katika kila kona ya mkoa wa Mwanza.
Kwa hiyo mkakati wa serikali kwa hivi sasa ni kudhibiti uvuvi haramu. Lakini jambo la pili ni kuwafundisha wananchi uvuvi wa vizimba. Ndio maana rais wetu ametenga fedha nyingi kupitia Benki ya Kilimo TADB kwa ajili ya uwekezaji kwenye mwambao wa Ziwa Victoria. Jumla ya fedha bilioni 5 zimetolewa kwa uvuvi kama mitaji. Boti za kisasa 25, Ilemela wamepata 7, Magu 2, Nyamagana 3, Sengerema 1, Ukerewe 5, ujenzi wa vizimba 168, 161. Lakini Ilemela wamepata 69 kwa Mheshimiwa Mabula, Nyamagana 48, Sengerema 4, Buchosa kule kwa Shigongo 16, Ukerewe 12, Magu. Idadi ya matukio ya uvuvi haramu yameendelea kudhibitiwa. Kamati ya siasa ya kata ina wajibu wa kukagua miradi kwenye kata. Kamati ya siasa ya wilaya ina wajibu kukagua miradi kwa ratiba ambayo itaongozwa na mkuu wa wilaya ambaye ndio mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya. Kwa hiyo tukifanya hivyo tutakuwa tunaweka mahusiano mazuri baina ya chama na serikali. Kwa hiyo wataalamu tuwape ushirikiano viongozi wa chama, kwa sababu hiki ndio chama chetu. Lakini tunaambiwa sisi wataalamu ni any government in power aji. Kwa hiyo chama kilichopo sasa ni Chama cha Mapinduzi. Tuna comply kwa sababu tunasimamia utekelezaji wa ilani yake. Kwa hiyo ni lazima tuwe na ushirikiano wa karibu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, siku za hivi karibuni pia nitaandaa kikao kati ya watendaji wangu wa serikali na viongozi wa chama wa ngazi mbalimbali ili kuweza kujua uhusiano wa chama na serikali unaendeshwa vipi kwa mujibu wa taratibu zetu za chama. Lakini mwisho niwashukuru sana wakuu wa wilaya. Katika ziara ambazo umezifanya mwenyekiti, mimi sikuwepo, lakini wakuu wa wilaya umeninong'oneza, wamefanya kazi nzuri sana.
Shukrani za pekee zimwendee mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Saidi Mtanda ambaye kwa muda mfupi tangia ameripoti kwenye mkoa wetu wa Mwanza ameweza kutekeleza mambo mengi, lakini likiwemo jambo hili ambalo leo tutasikia ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi ilivyotekelezwa. Hongera sana Mheshimiwa mkuu wa mkoa kwa kazi kubwa hiyo uliyoifanya. Sote tunatambua kazi hii aliyoifanya yeye, hii haijawahi kusoma tangia mwaka 2021. Kwa hiyo ndani ya huu mwezi yeye ameweza kufanikisha hili jambo. Tutabidi tumpongeze sana Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa. Ndugu wajumbe wenzangu wa halmashauri kuu, leo tumekusanyika hapa kwa lengo kusikiliza utekelezaji wa ilani ya CCM ya 2020 na 2025 kupitia taarifa ya serikali. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kamati ya siasa inapenda kushauri au kupendekeza. Mwanza tunatambua uchumi mkubwa wetu tangia zamani ulikuwa ni zao la pamba. Kwa hiyo tunashauri na uzalishaji wake unashuka kila mwaka. Kwa hiyo tuiombe serikali itilie mkazo na tuwe kipaumbele kulisemea zao la pamba, kwani ndio zao pekee ambalo tunalitegemea kiuchumi kwenye mkoa wetu wa Mwanza. Lakini pia kuna shughuli za uvuvi. Uvuvi pia nao umeshuka sana. Na ishauri serikali kusimamia uvuvi ili zao la samaki yaongezeke na pato la wafanyabiashara liongezeke, lakini pia kuzuia uvuvi haramu kunusuru samaki na mazalia ya samaki.
Kama tunavyoelewa sasa hivi samaki kwa Mwanza hapa pia wamekuwa ni kama anasa, kupata samaki imekuwa ni kazi. Mwisho, Chama cha Mapinduzi kinakuamini Mheshimiwa Mtanda, mkuu wetu wa mkoa, kwa usimamizi wako mzuri ulioufanya, na tuna imani ukiendelea hivi pia hata chama chetu cha ushirika Nyanza utakisimamia na kitarudi kufanya kazi kama ilivyokuwa zamani. Ndugu wajumbe, kabla sijamaliza hotuba yangu, naomba kukumbusha mambo machache tunayotakiwa kuyafanyia kazi na kuyazingatia. Jambo la kwanza, ndugu wajumbe wa halmashauri kuu ya mkoa, mwaka huu 2024 ni mwaka wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Hivyo tuna jukumu la kuhakikisha wanachama wa CCM na wananchi wote wanajiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. Ndugu wajumbe, pia nawaagiza kusimamia vikao vyenu vya uteuzi ili kuhakikisha tunapata wagombea wenye maadili mema na wanaotokana na wananchi. Tatu, ndugu wajumbe, vile vile tuna kazi ya kusemea miradi yote tutakayoisikia kwa wananchi ili watambue nini serikali yao inafanya. Ndugu wajumbe, baada ya hotuba hii napenda kutamka kuwa kikao hiki cha taarifa ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa kipindi cha Januari 2021 hadi Desemba 2023 kimefunguliwa rasmi. Nikutakie kila la heri, uwasilishaji mzuri wa ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Huyu ndiye Comrade Michael Smart, mwenyekiti wa viwango wa Chama cha Mapinduzi katika mkoa wa Mwanza. Wakazi na wanachama wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza wana imani na mwenyekiti wao Michael Lushinge Masanja au ukipenda Smart.